Kaunti ya Narok ambapo huku mvua kubwa ikizidi kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini, wafanyabiashara mjini Narok wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa kunyesha katika eneo hilo na kusababisha mafuriko. Njia mbovu za kupitisha maji pamoja na majengo yanayozuia maji ya mvua kusonga vikiwa vyanzo vikuu vya mafuriko, huku waathiriwa wakiomba serikali ya kaunti kuondoa majengo hayo yaliyo katika njia za kupitisha maji. Mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa kwa sasa imesababisha maafa, huku eneo la West Pokot likishuhudia vifo vya Wakenya 53.
Nafanya biashara wa hapa Narok Town, maji mara ingine imetukujia tena na tunashindwa biashara tutafanya vipi juu maji imeingia kwa maduka zetu, hatujui nini tutaokoa ama nini imebaki.
Tulikuwa tumefikiri ya kwamba hiyo tatizo limeisha, lakini tunaona ni kama halikuisha. Hii sehemu ambayo ilikuwa imepanuliwa inafaa iondolewe hizo nyumba, hiyo barabara itengezwe, hizo nyumba kama ni kubomolewa zibomolewe, maana ziko katika barabara ya maji.